Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za moto kabisa zilizowakutanisha Tanzania Prison dhidi ya Young African katika uwanja wa Nelson Mandela Rukwa Sumbawanga. Zimekuwa dakika 90 za moto kweli kweli. Tukiangalia Tanzania Prison katika dakika 45 za kwanza waliweza kupachika bao na bao hilo likaja kusawazishwa na Faisal Salum, kisha bao la pili la kuongoza likaja kufungwa na Khalid Aucho na mchezo kutamatika kwa ushindi wa magoli 2-1. Yanga Sports Club wanapata matokeo ya kibabe katika uwanja ambao ulikuwa sio rafiki, lakini katika dakika 90 zenye nguvu tumeshuhudia ni mchezo wa tough sana. Tanzania Prison wanacheza kwa nguvu kama tunavyofahamu, lakini Yanga wakacheza kwa tahadhari kisha wakapata matokeo na dakika 90 zimetamatika hivyo. Katika michezo ambayo wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 7 na wamedraw michezo miwili. Yes, ndio matokeo walionayo hadi sasa wananchi da Young African. Mara baada ya matokeo hayo ambayo wameyapata kwa siku ya leo, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ameyasema haya. Ameposti matokeo hayo na chini ameweka caption kwa kusema hivi: Alhamdulillah, akiweka emoji fulani ya kuomba. Asante sana wachezaji wetu, leo mmeprove beyond reasonable doubt kwamba mnalitaka kombe la ligi kuu lililopotea huko Uswekeni, kwamba lililopotea huko Uswekeni kusikojulikana. Mmecheza wachezaji kadhaa mkiwa mnaumwa na ni kwa msaada wa Panadol tu na ndio mmeweza kumaliza dakika 90. Hongereni sana wanaume, leo mmedhihirisha tofauti yenu, mmedhihirisha kati ya wanaume na wavulana. Mungu atawasimamia hadi mwisho wa ligi insha Allah. Nitaomba nisome caption za mwisho ili tuelewane kwamba mmecheza wachezaji kadhaa mkiwa mnaumwa na ni kwa msaada wa Panadol tu ndio mmeweza kumaliza dakika 90. Hongereni sana wanaume, leo mmedhihirisha tofauti kati ya wanaume na wavulana. Mungu atawasimamia hadi mwisho wa ligi inshallah. Nikukumbushe kwamba siku ya jana Simba Sports Club wameshindwa kucheza mara baada ya wachezaji 15 kukutwa na maradhi ya homa, mafua na kikohozi, so ikapelekea mchezo huo kuweza kuahirishwa. Nadhani taarifa na mambo mengine tulikujuza kwa siku ya jana, lakini leo niseme kwamba Yanga Sports Club taarifa ambazo zimetoka asubuhi kabisa kwamba zaidi ya wachezaji 13 nao walikumbwa na maradhi hayo kama yale yale ambao wamewakumba upande wa Simba, lakini Yanga wao wakasema tutacheza hata kama kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wanaumwa, na ndio hivyo wameibuka na matokeo na pointi 3, ndio kitu cha muhimu kuliko kitu kingine. Na Haji Sunday Manara anasema kwamba leo mmeweza kudhihirisha kwamba kuna tofauti kati ya wanaume na wavulana, so ili ni dongo upande wa Simba kwamba Yanga ni wanaume, Simba ni wavulana, na ndio maana wachezaji kadhaa kupatwa na ugonjwa huo wameshindwa kucheza, lakini Yanga wamecheza na wamepata matokeo tena dhidi ya timu ngumu Tanzania Prison. Je, kwa hiki alichokisema Haji Sunday Manara utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.